Yesu apewe sifa. Pia nina furaha kuona jinsi mnavyoendelea vizuri, moyo wangu unafurahi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninapoona watu wa Mungu wanasonga mbele, hiyo ndio furaha yetu. Halo, tunaona watu wa Mungu mmezidi kukaa katika Bwana, mnazidi kunawili, mnazidi kukua. Jameni, hiyo inatupa furaha kwa sababu kazi ya Mungu inaendelea. Haleluya. Kina wamama hapa ninaona kabisa wana bidii, wanafanya kazi. Nasema kwamba sikilia sana, maana nyinyi ndio wamama tunapowaona tunakumbuka kazi tuliyoifanya. Tunasema jameni, Bwana wabariki. Haleluya. Manyire kuhikire ngaki si sisi tujisifu, lakini Mungu apewe sifa kwa kazi nzuri anayoifanya. Maana kila siku Biblia inasema tushuke chini, Kristo afanye nini jameni? Ainuliwe. Sasa ninawapenda sana, na kwa sababu hiyo leo nipo hapa, maana leo ilikuwa ni siku ngumu. Mchungaji alipoongea na mimi nikaona siwezi mwambia siwezi kuja, kwa sababu jameni, niko na safari ya kuenda Nairobi, na wiki iliyopita tulikuwa Kisumu. Sasa nikaona kwamba leo ni siku fupi ambayo inatakana tumalize mapema, niende kupanga vitu, maana nitakuwa ninaondoka usiku. Lakini nikaona kwamba wacha tufanye kazi ya Bwana kwa muda huu. Haleluya. Ilikuwa kwamba tulikuwa na ubatizo leo, lakini nilimwomba kwamba haitawezekana, maana niliwahi asubuhi kupanga vitu vingine, nikamwambia tutachelewa. Sasa mtaniwia radhi, lakini nimemwambia pamoja na wale ambao mlikuwa mnataka kubatizwa kwamba bado muda upo, kabla shule itafunguliwa, panga, tutakuja tutabatiza, maana hakuna kitu kinachotuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtakapo mahiga tumeonewa sisi, mbona hatukuja kubatizwa leo? Ubatizo upo, ni muda umekuwa mchache, lakini mchungaji nimemwambia atapanga kwa wakati unaofaa. Jumapili yoyote ile tutakuja, tutawabatiza na kazi ya Mungu itaendelea. Haleluya. Maana mtu akisaamini lazima abatizwe, hakuna cha kumzuia kubatizwa. Tunasikilizana jamani? Wana mwenyabe maana ngota katuro hane ngoro yao, maana hatu wakati tunele robatizwa kubakia abana, lakini beto kule berei. Lakini ninaomba tu msamaha kwamba wacha tu leo ubaki, lakini mwezi huu huwezi malizika kabla tujakubatiza. Itakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji aliniambia leo ni meza ya Bwana, kisha tuweke watoto wakufu. Ni wangapi wamekuja kuweka watoto wakufu? Nione ishara ya mikono. Ni mmoja tu. Jamani, kanisa kubwa hivi jamani, mmoja tu amezaa mwaka huu. Ni vizuri. Tutafanya hiyo kazi, tutamaliza. Nataka tuende katika neno la Bwana, maana ni muda wa kuangalia neno la Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Tunamshukuru Mungu kwa miaka hii ambayo Mungu ametuongoza. Kazi imekuwa ni kazi ngumu, lakini tumeifanya mpaka hapo mlipofika, ni mkono wa Mungu. Haleluya. Nilipokuwa nasoma kitabu kile kinasema kwamba siku zote ninapotembea nikumbuke kwamba ni kwa neema ya Mungu leo ninaishi. Tuna watu wengi wenye dhamana, hata waliokuwa wanatuzidi udhamana, lakini leo hawapo. Lakini Mungu ametukirimia neema, ametupa nafasi ya kuishi, ametupa nafasi ya kusimama. Huyo ni Mungu. Inapasa kila wakati tuseme hakika ni neema ya Mungu imetuleta hapa. Ni neema ya Mungu imetupa kazi hii. Ni wengi waliohubiri, ni wengi wameacha kuhubiri, ni wengi walianguka wokovu, lakini leo Bwana ametukirimia neema kusimama ndani ya wokovu. Jameni, inafaa tumwambie hakika Mungu unastahili. Haleluya. Na moyo wa kufunjika kila wakati na moyo wa kuomba msamaha kila wakati. Haleluya. Kuomba msamaha kila wakati, haijalishi kiwango ambao upo, haijalishi cheo ambao uko nayo, haijalishi miaka ambayo uko nayo, lakini neno la Mungu linasema kila siku ishi kwa kuomba msamaha, ishi kwa kutubu, maisha yako yatafanikiwa. Wakati mwingine unaweza kudharauliwa, wakati mwingine watu wanaweza kuona haufai, lakini Biblia inasema ishi katika hayo maneno na Mungu hatakupungukia. Bwana Yesu asifiwe jamani kanisa. Haleluya. Tunataka tuingie kwenye kitabu kile cha Kutoka.
Katika kitabu chetu cha Kutoka, tunapozungumzia habari ya Pasaka, Kutoka 12 aya yake ya kwanza, tutakuwa tunateremka taratibu, lakini kabla tujasoma hapo, nataka tukizungumzia kitabu hiki kizima. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki ni kitabu cha Kutoka ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Musa. Kimebeba habari za ukombozi. Huyu mtu anayeitwa Musa amezungumziwa sana katika hiki kitabu, akionyesha mfano wa mtu aliyeanguka, wa mtu ambaye hakuwa anajifahamu, mtu ambaye alikuwa hajielewi, na mwisho wake anakuja kujielewa na anaona vile Mungu anavyofanya kazi na mtu ambaye alikuwa hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona kwamba kinazungumzia sana habari za ukombozi na habari za upatanishi katikati ya mwanadamu na Mungu. Mwanzo tunaona kinamzungumzia mwanadamu anaanguka, lakini Kutoka tunamwona mwanadamu akiwa anapatanishwa. Upatanisho. Haleluya. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi utapata habari za sadaka. Mwanadamu akishapatanishwa na Bwana, ilimbidi aanze kutoa sadaka, aanze kutoa kafara. Haleluya. Sadaka zote zimetajwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Sadaka ya upatanisho, sadaka ya shukrani, sadaka zote ambapo mwanadamu akishapatanishwa ilimbidi aendelee kufanya uhusiano na ukaribu na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale tukaona kwamba walifanya hivyo kwa sababu ya kutoa matoleo yao, kwa kuchinja ng'ombe, kwa kuchinja wanyama ili waendelee kupatanishwa. Lakini leo si hivyo. Sasa tunapoangalia katika kitabu cha Kutoka, Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona mtu asiyejielewa. Mtu asiyejielewa. Musa anapokuwa mtoto amekuwa kwenye familia ya mtu anayeitwa nani? Neno mkono. Nina zawadi. Maana utakapokuwa unajibu vizuri maswali ninakupa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huyo ametuambia alikuwa amekuwa kwenye nyumba ya Farao. Alipokuwa hakuelewa ana wazazi wengine mahali pengine. Alijua hawa ndio wazazi wake. Hapa ndipo nyumbani kwao. Alikaa kwa miaka 40 akiwa hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu miaka 40 ni miaka mingi sana. Ni mtu mzima, mtu aliyekomaa, akili ni maisha yake yote. Lakini yeye alipokomaa kwenye hii familia, alielewa hapa ndipo nyumbani, hawa ndio wazazi wangu. Hakuelewa kwamba kuna mtu mwingine, hakuelewa kwamba tuko na jamii nyingine nje. Na Biblia inasema kwa miaka hiyo 40 alikaa hapo. Lakini ilipokamilika miaka 40, mwaka 41 Mungu akamtokea. Biblia inasema akajigundua hapa si kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tunaweka tu msingi ili unipate vizuri, tunarudi hapo kwenye mlango Kutoka 20. Akajielewa hapa si kwetu. Biblia inasema kwamba Musa akajielewa akasema hapa si kwetu, inafaa sasa niende kwetu. Kwa miaka 40 hiyo yote alikuwa amekaa pale, hakuwa anajielewa. Tunamuona mtu namba ya pili, mtu anayeanza kujielewa lakini akiwa anajidharau. Anajielewa ndio hapa si kwetu, lakini sasa mwenye kumsaidia hayupo, ameanza kujidharau. Hata kama anawafikia wale watu wanasema ni wa kwao, hawapo wanamtaka. Licha ya mateso na shida wanazopitia, hawakukubaliana naye, maana walimuona kama msaliti. Maana alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo ilikuwa inawasumbua, nyumba ambayo ilikuwa inawatesa, nyumba ambayo ilikuwa inapeana mateso kwao. Na Musa wakati anapotoka pale, anapokuja hapa, watu hao hawamkubali kwa urahisi, maana wanamuona kama ni msaliti amekuja. Hilo halisikusumbue.
Wakati Mungu anapotaka kukukomboa, yeyote yule atatumika, hata kama ni adui wako, Bwana atamtumia kukukomboa kwenye minyororo ambayo umefungwa. Maana kilio chako kinaposikika, Mungu hapatiwa formula ya kukukomboa. Bwana anatumia yeyote yule, bora utoke kwenye shida zako uingie kwenye usalama ambaye Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukaambiwa kwamba siku zote jifunze kuheshimu watu, jifunze kukubaliana na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Awe mchafu awe asiyefaa, mkubali tu, maana wakati wako haujulikani na ni nani atakayeleta ukombozi. Musa anapofika kwa watu wao inakuwa ni shida, lakini Bwana amefungua mlango, anataka wakombolewe, maana kilio kimemfikia Bwana. Katika Kutoka 3 Biblia inasema wakalia na kilio kile kikamfikia Bwana, akaanza mikakati na mipango ya kuwaokoa. Jinsi walivyokuwa nafikiria si hivi ilivyokuwa. Muda huo wote wa kilio kuna mtu anaandaliwa. Muda huo wote wa kilio kuna mtu anatengenezwa. Ni japo miaka imeenda, ni japo wamekaa siku nyingi, lakini bado kuna ukombozi. Haijalishi shida ambayo umekaa naye kwa miaka yote hii umepita naye, watu wangekuwepo kukusaidia, lakini hawajakusaidia. Unaendelea kulia na kulaumu. Usilaumu, wakati wako unafika. Maana Musa wako anaandaliwa. Leo hii ni kwa vile sijui ajielewe mahali alipo, ndio maana unaendelea kuteseka. Endelea kumlilia Bwana, endelea kukaa kwenye miguu ya Bwana. Wakati wako unakuja, Musa wako anakuja, ni kwa vile hajielewi, na wakati atakapokuja, yawezekana amekufikia, ni kwa vile hujakubali. Maana unamuona jinsi alivyo, naona Mungu hawezi tumia huyu. Huyu si kiwango changu. Huyu hapana. Mimi ni mtu ambaye nimeendelea. Mungu hawezi tumia huyu. Lakini Biblia inasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema wale watu wakaleta maneno kwa Musa akasema acha basi nimuonyeshe kwamba nina uwezo. Si hao ndio wanaotesa yeye. Akagonga mmoja akaua. Shida ikaongezeka. Wakamwambia baadaye kutukomboa umekuja kuongeza shida. Wakati mwingine shida ikikuja haiendelee kutuangamiza, inaendelea kututengeneza. Inaendelea kutuongeza njia na kutufungua macho tuelewe tunaelekea wapi. Biblia inasema maneno yakabadilika. Sasa ndio wakamkataa kabisa. Maana sasa ameongeza shida. Wakati Mungu amewasikiza, walikuwa wamepunguziwa kidogo, lakini shida imeongezeka. Maana Musa ameua. Halo. Musa amejielewa, ameelewa si mtoto wa Farao tena, aliamua kuondoka. Lakini katika hiyo hali ya kusumbuana pia, Biblia inasema wakasumbuana kwa miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Imefika miaka mingapi? 80. Mtu akiwa hajielewi miaka 40, wakati anapojielewa lakini anajidharau katika hiyo hali amekaa miaka 40, ni miaka 80. Huyu mtu amezeeka. Kama ulikuwa unataka gari imekupita. Kama ulikuwa unataka vitu vizuri vimepita. Miaka 40, miaka 80, si mtu ameisha jamani. Si huyu mtu ameisha. Lakini mpango wa Mungu hauzuiliki. Mpango wa Mungu hauendani na miaka. Mpango wa Mungu anasema akikusudia atatimilisha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Akikusudia jambo, Bwana analitimiza jambo. Biblia inasema kwamba Musa kwa miaka 40 tena mingine, safari imeanza ya kuwaokoa wana wa Israeli. Haleluya. Tunaona anapambana sasa na Farao yule yule aliyetoka pale pale alipolelewa, amerudi pale kusema Mungu amenituma. Hata ingekuwa ni wewe, mtoto ambao umemlea, mtoto ambao unamjua, mtu ambao umemgusa kwa siku zote, unamwelewa kuongea kwake, umemwelewa tabia zake, umeelewa kila kitu, hata anapokohoa anamaanisha nini. Hakuna kitu hujaelewa kwa huyo mtu. Lakini leo anabadilika kukuambia Bwana anasema. Na hapo ndipo tumekosea dira watu wote. Leo hii kanisa, hapo ndipo tumekosea mambo yetu. Watu tuliowajua, watu tunaowaona, watu kuongea kwao tunajua, kuvaa kwao tunajua, jinsi wanavyokula tunajua, Yeyote anayefika mbele zako, Bwana amemtuma akiwa na neno. Yoyote ambaye amesimama kuambia Bwana anasema, Bwana anaandaa mapito yako. Biblia inasema kwamba ikawa ni kazi ngumu kwa mtu aliyekujua, kwa mtu aliyekulea, leo mwambie Bwana anasema. Wakasungusana sana katika ule uwanja, mpaka Farao akasema kimadharau, nionyeshe muujiza. Najidaidai sana na Mungu wako. Sasa ni kama ilikuwa ni mabishano. Sasa akasema kwamba kwa sababu mabishano yakome, Musa ninayekuelewa, Musa ninayekukusa, leta leo habari za huyu Mungu wako, fanya muujiza niamini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la mtandao mnanipata? Mtu aliyejielewa sasa ameanza safari ya ukombozi. Biblia inasema michakato ikaanza, Musa akawacha chini fimbo vile mnavyojua, ikawa nyoka. Farao akasema hii tu romona kama bele. Akasema niitie hawa watu wote wakuje. Lakini Biblia inasema challenge ikawekwa kwa uwanja, Musa akashinda. Sasa ndiposa huyo mzee akaanza kupata kitu. Yawezekana kweli huyu mtu kweli ametumwa. Yawezekana huyu mtu kweli atakuwa ni mtu wa Mungu. Biblia inasema hakuridhika, wakaendelea kufanya hivyo. Na Biblia inasema hiyo ndio ilikuwa safari ya kumkomboa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yote yakamalizika kwa miaka 40, Waisraeli pia wakiteseka jangwani na safari ya Musa. Ikawa ni miaka 120, lakini wana wa Israeli walitoka ndani ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatuizungumzie miaka 120, tunapatiwa tu, tunaonyeshwa tu jinsi ilivyokuwa. Na katika hiyo miaka ya mwisho 40, hapo ndipo tupo sasa leo hii. Ambapo tunasema kwamba kuna kitu Mungu alimwambia baada ya kufanya hii sala zote na miujiza yoyote, Farao bado hakuamini. Inasema kwamba Farao akasema bado tutapambana. Anapatiana nafasi, anarudi anafunga. Anapatiana nimekubali, anarudi anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile washirika tunabadilikanga kanisani. Kila wakati tunabadilika. Halo. Mwezi huu umeokoka, mwezi mwingine hujaokoka. Mwezi huu umetoa fungu la 10, mwezi mwingine hujatoa fungu la 10. Haleluya. Wewe ndio unajua wakati upepo umepiga, wewe ndio unajua wakati wa ukame. Wakati wa ukame unakujaga kanisani mara moja. Kuna mshirika anakujaga Jumapili moja anakaa tatu. Nakuja moja nakaa nne. Nakuja moja nakaa tano. Na ni mshirika akipata shida utaona moto. Lakini muulize, unahusika kweli wewe kanisani? Muulize Jumapili ngapi unakuja kanisani? Kwa mwezi mzima shida zilipatikana kanisani, hukuchangia, hukutoa chochote kile, ulikuja Jumapili moja ukaenda ukakaa. Kasikia ukitangaza tunataka kutoa 100. Kasema wacha nisubiri Jumapili mbili zipite nitaenda nipate wamemaliza kutoa 100. Ndio sasa ukapanga kurudi kanisani. Kakuja unauliza ulifikia wapi? Usema ukamili shida na kana bichi mbili. Unafanya tuna washirika kama hao. Tuna watalii kanisani. Yaani siku anasikia ndio siku anakuja ibada. Na ni mshirika wa KAG mtandao. Wacha apate shida mchungaji asitembee kwake. Utasikia. Kila sasa kwa kitongoji anasema mimi hiyo kanisa hata sitaenda. Hata usipokuja utapunguza kitu chochote. Maana hesabu ni Jumapili ngapi hukujage kanisani. Hesabu ni mchango mingapi umeleta kanisani. Hesabu ni msaada gani unalisaidia kanisa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana apewe sifa. Lazima tujielewe. Lazima tuelewe tupo wapi. Kama tumeamua tuamue. Kama ni ibada tutoe. Kama ni ibada tukuje. Kama ni kumwabudu Bwana tumwabudu. Kwa hali ngumu, kwa hali ambayo si ngumu, bado tupatikane kanisani. Haleluya. Tusaidiane. Biblia inasema kwamba hiyo ndio ikawa ni safari, lakini Bwana akawaambia kwenye muujiza, kwenye miaka hii 40 ya mwisho kuna kitu takifanya kwenye huyu mzee. Bwana ameleta shida sana, anabadilika badilika. Wakati mwingine anasema enda mtoe sadaka, lakini acheni sadaka zenu, enda mumwabudu Mungu wenu. Musa anamwambia hii haiwezekani, tunaenda na sadaka zetu kuabudu. Nasema hapana, haya enda, msiende mbali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia ili tumalize huu ubishi, ili wana wa Israeli wakombolewe, kuna kitu
Kama ilivyoandikwa, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri,
Aha. Bwana akanena na Musa na Haruni kwenye nchi ya Misri, akawaambia,
akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
umweri omulongo wabo mweri w'imerika gotanga hari benyu,
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
takuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie.
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya 10 ya mwezi ambao sasa tupo kwenye Pasaka ambayo tulikuwa tunaadhimisha siku chache zilizopita, akawaambia kwamba watatoa sadaka ya mwana kondoo. Sisi tulileta bahasa. Wangapi walipata bahasa ya Christmas anga ya Easter? Inaonekana wengine hawakupata ama hamjasikia vizuri. Ni wangapi walipata bahasa ya Easter? Inua mikono tuone. Haya, weke chini. Ni wangapi walirudisha bahasa ya Easter kanisani? Inua mkono. Wajua wengine waliweka kwa mfuko wakatunza. Halo. Umesikia neno Biblia inasemaje? Sema na hawa watu. Sema na mkutano wa Israeli. Sema na washirika wa mtandao. Siku hii itakuwa ni siku ya kwanza ya mwaka. Katika huu mwaka itakuwa ni mwezi wa kwanza ambao Bwana amechagua, ambao anataka tulete kila mtu atoe mwana kondoo. Haleluya. Lakini leo hatuleti mwana kondoo, maana nikikwambia leta hapa mbuzi utatoroka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikisema Pasaka imefika, kila mtu akuje na mbuzi. Kila mtu afunge mbuzi akuje nayo. Hiyo itakuwa ni mwisho wako wa kutulia KG mtandao. Na utaenda ukitangaza, leo tumeambiwa, lakini ukienda kwa mganga uambiwa leta mbuzi, hautangazi. Unatangaza? Unatangaza. Si unanyamaza tu. Na shida ziishi. Oh. Lakini kanisani ukiambiwa hata basi ukiambiwa uweke shilingi 50 ni shida. Matatizo yetu yanaondolewa wakati Mungu anatufungua. Matatizo yetu yanaondoka wakati tumejikomiti na Mungu, tumefanya ushirika na Mungu, tumeunganishwa na Mungu. Hatuunganishwi kwa njia yoyote ile, ni kwa njia ya sadaka zetu, ni kwa njia ya kumwomba Mungu msamaha. Tunafika magotini pake na kumwambia Bwana, twaomba utusaidie. Leo utanieleza shida zako zote na siri zako zote, kesho nitakutangaza. Lakini kuna mtu mmoja anayeficha siri, anayesema yuko wapi mtu tutakayeungana naye pamoja, nimuinue, nimsaidie, nimtetee, nimtoe mahali alipo, mahali ulipokandamizwa, yeye anataka kukomboa. Akamwambia kila mtu atatoa mwana kondoo. Sasa tunapoleta bahasa, si kwamba ni mchungaji, hata mchungaji apate hata shilingi moja. Hizi zinakujanga na tunaenda nazo kwa kikao zikiwa zimefungwa. Hata zingine niliona kwamba mtu aliweka shilingi 20. Analeta tu. Maana ni bahasa mchungaji angekagua angetoa ile 20 ndani. Lakini kwa sababu sikuja kwa bahasa zimewekwa, nikapata mshirika kabisa shilingi 10 na ni mtu mzima kabisa ameandika jina lake shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, tuko pamoja. Leo hii omena ya chini kabisa ni shilingi ngapi ambayo mnaweza mkule msibe nyumbani? Kusema ukweli. Ha? Ya mia. Sasa shilingi 10 ukileta kanisani shilingi 20 zitakuwa zinasaidia kazi ya Mungu, ama Mungu yeye ni tajiri, hata akipata shilingi 5 hana shida. Maisha yako ni ya muhimu. Maisha yako yanahitaji udhamana, na dhamana unayoileta kwa Mungu ndio inayobeba maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili wana wa Israeli watolewe kwenye hii mikono, ilibidi dhamana ya mwana kondoo iletwe. Haleluya. Hata usiposema amina umesikia. Na wakaambiwaje? Mara tano umeniangalia.
Mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Kwa watu wa nyumba moja ikimwe irusirimondi. Haleluya. Limondi leo litatumika kwa sababu ya kukomboa hii familia kutoka kwa mikono ya Farao. Jamani, tuko pamoja kanisa. Leo hii Tunapofanya Pasaka hii, si kwamba tumebuni, ni kitu halisi, ni kitu kinachotusaidia. Tunafanya ukumbusho wa kutuleta kwenye jamii hii ya Mungu. Haleluya! Ili tuwepo watu wenye jamii hii, maana kila jamii iko na mila na desturi yao. Kuna wakati wanafanya vitu vyao vya kuwaonyesha wao ni wanafamilia kwenye familia hiyo, na sisi tunafanya hii kwa sababu ya familia hii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati mwingine tukikupatia bahasa, si kwamba tunataka pesa, tunataka ufanye kwenye familia hii ya Mungu na wewe uhesabike umo ndani. Aha, maliza ndugu.
Mstari wa 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja
Aha.
kwa kadiri ya hesabu ya watu, kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Aha.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja,
Mwana-kondoo hatakuwa ana ila. Hapo ndipo ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka tunayoleta kanisani siku ya Pasaka, nataka niwe sadaka kamili. Wanakoreka shilingi 20 siko na hila jamani. Mbaya huwezi nunua hata nikupatia nunua sukari uleta tutengeneza cha utapata kweli shilingi. Utapata. Lakini kwa Mungu analeta hata sadaka hata sasa hivi nikihesabu utapata hata shilingi 10. Ni kweli. Aniangalie. Tuelewane wapendwa. Niangalie hapo. Hatutapata shilingi 10. Eh? Yeah. Ika? Lakini mtakandeka chakonda korona. Bwana Yesu asifiwe. Hata shilingi 10 ziko ndani tena nyingi. Na so tango tara mimi. Tango tara hivi. Tunataka tufundishe kitu halisi. Haleluya. Ehe. Ay. Kweli ni mtandao. Hata tano siku ndio hizi. Achana montare ile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunamtukana Mungu. Kumbe nimekuwa nikigombana na ripoti ya mtandao, leo ndio nimeona ukweli. Kwanza ninamsumbua mchungaji, nasema mchungaji kila siku analeta pesa ndogo. Kumbe hivyo ndivyo tunavyoabudu Mungu hapa kanisani. Halo, jamani, tuseme ukweli, shilingi 5, shilingi 10. Kana ingewa kuibuka. Hata ule mtoto mdogo ukimpatia shilingi 5 kweli atachukua. Ule mtoto wako shilingi 5 ukimpatia atachukua. Walete mwana kondoo kamili asiyekuwa na shida. Haleluya. Yaani kitu ambacho kimekamilika hata kabisa ukitoa kwa Mungu, Mungu analidhika nacho. Anasema hakika umeleta ibada kamili mbele za Mungu. Sadaka ni ibada yako. Si kwamba unaleta pesa, siwepo pesa kanisani. Hii inaonyesha ni nini kilicho ndani ya moyo wako kuhusu Mungu wako. Sasa kama unabeba shilingi 10, tunajua Mungu uliyembeba ndani ya moyo wako ni wa shilingi 10. Lakini leo ni matatizo mangapi unapeleka kwa Mungu? Hata wakati mwingine mtu anashindwa kuomba. Baba naomba Bwana nikumbuke, unaweka hili, unaweka hili, unaweka. Hata ukihesabu hayo mahitaji unapeleka kwa Mungu na shilingi 10 zako hazitoshi. Ndio maana hatufanyiwi. Ndio maana tunalalamika kanisani. Ndio maana hatumuoni Mungu kanisani. Ndio maana tumeishi katika hali ya umasikini. Tukiwahubiria mnasema wachungaji wanataka pesa. Tunataka mkombolewe. Tunataka muende mbele. Tunataka ili Mungu aonekane. Waisraeli wakaambiwa hakuna njia ya kufanya ili muondoke kwa mikono hii ya Farao. Tafuta mwana kondoo asiyekuwa na hila. Bwana Yesu asifiwe. Asiyekuwa na hila. Pia asiyekuwa na nini?
mume wa mwaka mmoja.
Aha.
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na hila jamani, sadaka iliyokamilika watamtoa kisha afanye nini?
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Aha. Sadaka inaangaliwa. Sadaka si mabaki ya kuletwa. Haleluya. Tunapofanya ibada kama hii, tunaandaa. Unasikia waliambiwa mapema, si kwamba Jumapili, si tulitaka Jumapili tutakula na Pasaka.
Mapema wakaandaa sadaka wakaiweka kwa sababu ya hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya muhimu, wao wanakombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitapata siku nikuja kufundisha kutoa. Hata nisiende hapo, maana hapo sijakuja kuhubiri kutoa, nimekuja kuhubiri juu ya masadaka. Lakini ibada ya mtu inakamilika kwa sababu ya matoleo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kana taho tai para ko kucho. Ibu ku ibu mota ko te batanga chipia kasa. Tora ha chipia kasa. Tato ko pira tato ko kayo para ko bono. Na ko kana kayo para ko. Wa ka yo so ho te ku bai kara mo. A sa para ko. Ba ko re gento. Tani ki te ki ya. Hana mo so kana ko te ba na chipia kasaka. Alo. Lakini kanisa kuiranga tore kana tutamanyire. Maana meno Mungu ukiaya uchuna ikore kuna hili shilingi sawa. Na tena tunaona hata wana wetu kanisa tunapatiana shilingi 5, shilingi 10. Hiyo ndio pesa nyingi tunawapatia Sunday school. Lakini wacha nikwambie leo, kama kuna mtu anayetaka upande maisha yake vizuri, mtoto wako. Hata kwa leo wewe uleta shilingi 10, lakini mtoto wako mpatie noti. Mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wazuri, lakini huyo mtoto ako na maisha ya baadaye, anastahili kupanga vitu vizuri kwa Mungu ili Bwana amsaidie kwenye maisha haya tunasonga. Lakini wewe umeelewa shilingi 5 ndio zinabadilishwa, watoto wanapatiwa wote kwa mji, kila mtu anapatiwa shilingi 5 5, enda mpeleke ibada. Ndio maana tunaishi kwenye vifungo vya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila siku mapepo yakifukuzwa yanatoka kwetu. Hata sasa tunataka mnikitutu mnono reiko. Ngatusaje. Mwana sasa kitutu hapa. Sijui nini, alicharanga chane, tanga kitekekene. Maana kuna vitu tunavitunza, Mungu hana nafasi ndani ya maisha yetu kwa sababu tumefungwa na vitu vingine. Tumekataa kujitoa huru, tumekataa kufunguka ili Mungu atutumie. Kila siku tumebaki kuwa mawindo ya adui. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila kitu kinapokuja kinakuzoa tu. Leo watu ni watakatifu. Tunashukuru Mungu maana leo Bwana amemaliza tumbako. Wakati wa tumbako ungewafuata washirika kanisani. Na tunamshukuru Mungu maana anaendelea kumaliza katohara haka. Pia wakati wa tohara ungepata watu kanisani. Washirika. Lakini hata kenye kamebaki kadogo kadogo utawapata tu wanaenda. Na kama mswa tomwe. Igambasa, iga kanisa. Haiwezekani. Kuchoma barabara hii. Tumekataa kufunguka. Tumekataa kufunguliwa. Lakini Bwana akasema kwamba kazi ni rahisi. Leta vitu vyako mbele za Mungu, andaa sadaka yako unapokuja kwenye ibada, itoe, usitake kujua inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Maana bana tuendea kuandika fungu langu la kumi linaenda wapi? Ni mwakuria. Kama mstabu kete na hile. Sitapeleka. Kana kwa tembe kwa mimi siku hayo keremo hapo Mungu ayo kutu na Mungu. Tupi. Mungu ndio ichukua maana hutaki mtu kule. Alafu maisha yetu yanafunguliwa wakati ambapo tumetoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa Israeli hawakuwa na uwezo wa kupambana na huyu mtu. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu aliwapigania hawa watu wakati walipotoa sadaka yao. Malizia ndugu, tumalize tuombe.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Aha.
Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomla.
Aha. Aha.
Watakula nyama yake usiku ule ule.
Kwa sababu ya muda tunataka kufika hapo, maneno hayo utayaandika chini na utaendelea kujisomea mwenyewe, maana nataka niende kwa uharaka. Tunaposoma katika kitabu tunaona kwamba namba moja umemwambia wamtoe mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 28 kuendeleza somo lako utapata zaidi ya mambo haya yanapoelezewa. Kutoa mwana kondoo ulikuwa unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Bwana amesema kwamba wamtoe mwana kondoo. Isaya 53 mstari wa 6. Hizo utajisomea mwenyewe na kupa tu kuendeleza somo lako. Wakati mwingine utapenda ufundishe, wakati mwingine utapenda usome kujiendeleza. Kumtoa mwana kondoo. Hii ilikuwa namba moja. Wachague mwana kondoo.
Haleluya. Na mwana kondoo alikuwa ni kwa ajili, anatolewa kwa ajili ya kuwa sadaka ambayo itakawawezesha hawa watu kuondoka kwenye mateso haya. Na tunaona kwamba ili mwanadamu akombolewe, ilimbidi Yesu aletwe kama mwana kondoo. Yeye ndiye aliyewakilisha nafasi ya mwisho ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 1 mstari wa 5 na waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 7 juu ya kumtoa mwana kondoo. Namba 2, wakaambiwa nyunyisha damu. Haleluya. Nyunyisha damu. Mwana kondoo aliyechinjwa, chenye kilikuwa kinahitajika kutoka kwake ni damu. Na damu ilikuwa na dhamana kubwa kwa ajili ya kuwakomboa hawa watu. Na wakaambiwa kwamba ili hii damu iwe ya dhamana, lazima ipakwe kwenye mimo ya milango, ili itakuwa ishara ya kwamba hawa watu wamezingirwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawako tena chini ya utumwa. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Yoshua, tunaona mji wa Yeriko, Biblia inasema kwamba unaangamizwa. Lakini kuna kitendo kilifanywa pale. Kuna mwanamke kahaba alienda kutafutwa kwenye hiyo familia ya mji wa Yeriko. Biblia inasema kwamba akaambiwa, funga kitambaa nyekundu kwenye dirisha, ishara ya damu. Maana waangamizi watakapokuwa wanakuja, kusanya familia yako yote na watu wa jamaa yako, waweke kwenye nyumba yako, alafu funga kitambaa nyekundu. Yeye hakuambia chinje, wala hakuwa na nafasi ya kuchinja, lakini aliambiwa kwamba kitambaa nyekundu kitakuwa ishara ya kukukomboa kutoka katika mateso haya. Na Biblia inasema alikuwa ni mwanamke kahaba kwenye familia ile, na watu walimjua. Lakini Biblia inasema licha kujulikana vile, Yesu Kristo anatokea kwenye ukoo wake. Haijalishi jinsi ulivyo, Mungu kila anachotaka ni wewe ufunguliwe. Haleluya. Haijalishi umetenda dhambi ngapi, kile Mungu anachotaka ni wewe uwe imara na salama. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu angekuwa salama, kanisa halingekuwa. Kila mtu angekuwa salama, Yesu angekuja kukufa Kalvari. Angekufa kwa sababu yetu. Lakini kwa sababu usalama ulikosa kwetu, kwa sababu tuliosha, kwa sababu tulitenda dhambi, kwa sababu tulikosa mwelekeo, ndio mtu amekuja ili akufe atupe mwelekeo. Na leo hii tuko hapa kupata mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wange kutusumbura. Halo. Halo. Uko hapa kwa sababu ya mtu aligharamika. Uko hapa kwa sababu ya mtu aliuza maisha yake, akasema kwamba leo ukombolewa. Ndio maana unatukana kanisani, unarudi bado unasamehewa. Ndio maana unafanya yale unayofanya, lakini kanisani unarudi bado unafanya nini? Maana bado kuna mtu anakutetea. Kuna mtu ni mtetezi wako ambaye hajawahi choka. Lakini leo hii ukitukana tu tusi, virago umefunga na kanisa utatafuta ni nyingine. Lakini kuna mtu alitushiwa, akakanyagwa, akapigwa, lakini akasema yote yameisha, mwanadamu akombolewe. Nani leo aweze kuvumilia? Wangapi leo wameacha kanisa kwa sababu wametukanwa? Wangapi wameacha kanisa kwa sababu wamekosa kupatiwa nafasi ya kuongoza ibada? Wangapi wameacha kanisa kwa sababu wamekatazwa kuimba sifa? Wangapi wameacha kanisa kwa sababu wamekatazwa kuimba kwaya? Na ni sababu maalumu, na ukiingia kwake atakwambia vile wanavyomdharau, vile wasipomtambua. Hata kama mwanadamu hatakutambua, kuna mtu anayekutambua. Maana ana haja na wewe, kila siku anakushughulikia, kila siku anakuhitaji. Ndio maana katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 pale nasema mama, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana yeye kila siku anashughulika na maisha yetu. Anasema tumutwike fedheha zetu, lakini hayo yalikushinda, na leo hii ndio natangaza.
Na ni kitu cha ajabu tu, Yesu akirudi utaenda tu motoni na ukidai tu ulikatazwa kuimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikataa, Yesu alifanya vitu vingi sana ambavyo alikuwa na sababu ya kukataa. Haleluya. Wanamtukana, huyu mtu ni muongo. Muhigo akagambira omuntu norabaene. Tamurugera arage tamuhenchera mutankuria tamuhenchera ekote sokiri agotoke. Na bantu bano wahenchera na bantu bano waroria, lakini hano bahwendere bagotokera barahia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu amebadilika, lakini kuna mtu anatutetea. Kuna mtu amekuja kwa ajili yetu na kumwaga damu yake na akasema hii itasimama kwa ishara ya kumkomboa mtu. Tunahitaji ukombozi wa Bwana, tunahitaji Bwana atukomboe. Lakini mambo haya yote yatafanywa ikiwa mioyo yetu itakubali kushuka chini na kuomba msamaha. Haleluya. Moyo wetu huwa ni moyo wa toba. Wacha mpendo akufanyie yote. Haleluya. Najua anawaambiaga kwamba kama Mungu anataka apatikane katika maisha yako, lazima ukose dhamana. Haleluya. Lazima ukose dhamana. Lazima udharauliwe. Lazima ukanyagwe chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kisha Baba aonekane akikuinua, Baba aonekane akikuweka mahali, ili watu wapate sababu ya kusema huyu ndiye Mungu. Lakini siku zote ukikaa juu, watu watamjua Mungu, watu watamwona Mungu wako. Lakini Biblia inasema wakati unapodharauliwa, wakati unakosa dhamana, wakati watu wanapokucheka, wakati watu wanaposema umeisha, wakati wanaposema tutaona utafanya nini, huo ndio wakati Baba anakuja. Huo ndio wakati Bwana anaonekana. Huo ndio wakati Bwana anakutetea. Huo ndio wakati Bwana anapigana vita. Huo ndio wakati watu wanasema hakika wewe ni Mungu. Kweli huyu ni mama fulani amekuwa, kweli huyu ni ndugu fulani amefufuka. Maana huyo ndiye Mungu anayeabudiwa. Huyo ndio Mungu anayeinuliwa. Lakini ukitaka ubaki kwenye viwango vya juu, Mungu hatainuliwa siku zote ndani ya maisha yako. Watu hawatakuwa na sababu ya kumuinua Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alifanya yote, lakini Biblia inasema ilipofika saa 9 giza limeingia. Biblia inasema watu walianza kuomba msamaha. Watu walianza kusema hakika kweli ni mwana wa Mungu. Walijuta, wakasema kwa nini tumefanya hivi? Lakini neno la Bwana lilikuwa limetimia. Tunaomba wakati wa giza, tunaona wakati wa mateso, watu wanacheka, watu wanakudhihaki. Wacha wakati wa giza lifike kwako ili Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tusipokuwa na roho ya msamaha, roho ya toba, hatuwezi muona Mungu. Namaliza mpendwa. Huwezi muona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nifanye tu hapa kitu kidogo tu. Maana sina kamba. Nini nimekia kamba? Nataka nisikie hii kamba hapa hivi. Hivi. Niruhusu tu nimalize. Au sikie hii. Naomba usimame tu hapa hivi. Simama tu hapa, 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 hapa. Nataka nimalize. Haleluya. Sikia tu hapo mwisho. Sikia tu mwisho, sikia tu mwisho kamba. Napomalizia. Aliye nje na kuja ndani, tunataka tumalize maana ni sehemu ya muhimu tunaenda. Sasa huyu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Na ndani yangu roho yangu imekataa msamaha.
Wewe.
Roho yangu imekataa kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa yale ni mahali ya pale ndio zawadi yangu. Nataka niifikie zawadi. Sasa ninaenda. Itafika. Si kama imefika mwisho. Sasa ikifika mwisho ninarudi tena. Sasa tena ninakataa, tena ninasonga. Nikisonga bado maana bado nimefungwa na roho ya kutokutubu na roho ya kutokosa msamaha. Haiwezi niruhusu niende. Kila mara nikienda kwa ile ile point tu ninafika ndio ninarudi. Huduma yangu inaenda tu inafika mahali pale.
Msamaha haiwezi tupu. Na huduma yangu siku zote itakuwa tu ya viwango, inaenda tu inafika hapa, kamba inanirudisha. Lakini nikitaka kwenda ni kuomba msamaha. Nikiomba msamaha nitaruhusiwa sasa kuenda. Nikiwa ninaenda, sina kitu kimenifunga, niko huru sasa. Ninaweza enda, ninaimba haleluya, nimemwona Bwana. Nikienda nitafika kwenye zawadi yangu, maana hakuna mtu anayenizuia. Haleluya! Na Yesu alikuja kukata kamba zetu,